السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الحاضرون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. أيها المسلمون، يقول ربنا جل وعلا في كتابه: ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وقال سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الآية. ولقد أخرج الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث معاوية بن أبي سفيان أنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Ndugu zanguni, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za swala na salam mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, nimetanguliza aya ikiwa ni ishara ya maudhui ambayo tutakuwa nayo katika khutba yetu ya leo insha Allahu ta'ala. Ndugu zanguni, nimeichagua khutba hii na nikaipa anwani ya uluwu fadli alilm ala baqi alfadail wa annahu la yustabdalu alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Maudhui ya khutba yetu ya leo inasema ujuu wa fadla ya ilmu juu ya baki ya fadhila. Kama kuna mambo ni mambo bora, basi ilmu ipo juu ya mambo hayo. Wa annahu, na kwamba mambo yalivyo, la yustabdalu alladhi huwa adna billadhi huwa khair, hapatakwi badali, hapabadilishwi kwa kulichukua jambo duni Wewe ukaliwacha jambo bora. Ma hakadha yuf'al. Nimechagua maudhui hii ni kwa sababu sehemu kubwa ya maudhui hii itawaangalia tulabul ilm tulio katika marakiz, lakini pia wanafunzi walioondoka katika marakiz kurudi majumbani kwao, ima baada ya kukamilisha masomo yao au kuondoka katika marakiz kwa sababu mbalimbali, na wao wakarudi majumbani kwao. Ukiangalia katika marakiz Ahlus Sunnati wal Jamaa hususan, wanaopita katika marakiz hizi ni wengi. Wanaopita katika marakiz hizi ni wengi, lakini athari iliyokuwepo mtaani ni ndogo, kwa sababu wengi katika wanafunzi wanakata masomo, hawaendelei na masomo, wanawacha. Wakiwacha wanaenda kutafuta badali nyingine, ama mtu akajiingia katika biashara au katika kilimo au ufugaji na mengineyo ambayo yeye kayaamua ayafanye. Lakini pia kuna wanafunzi wanaondoka katika marakiz kwa maana wamekamilisha sehemu hivi ya masomo kiasi ambacho wanaweza kuwasaidia wenzao, lakini wakifika kwao wanajishughulisha zaidi na mambo ya kuitafuta dunia, alafu wakaacha kufundisha, bali wakaacha kabisa. Yani mtu akatokomea akawa yeye ni mtu wa kilimo, yeye ni mtu wa biashara, akawacha kufundisha. Na ndio maana ukiangalia hakuna athar, lakini waliopita kwenye marakiz ukifanya hesabu ni wengi. Sasa mimi naomba niwakumbushe katika wakati huu mchache ubora wa ilmu na ubora wa watu waliotafuta ilmu, watu wenye ilmu, na kwamba hapabadilishwi kuliwacha jambo bora ukalichukua jambo lililo duni, kwa sababu hakuna kilicho zaidi ya ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu anaeleza, yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah kaita al-ilm, hii elimu ya kisheria, kuwa ni kheri nyingi. Wewe kama watafuta kheri nyingi, isome ilmu ya kisheria. Kwa nini? Kwa sababu Allah amesema ndani ya Qur'an, yu'ti al-hikmata man yasha, Allah humpa hikma anayemtaka. Wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira, na ambaye amepewa hikma huyu kapewa kheri nyingi. Ayuha almuslimun, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Miftahu Dar as-Saada yaqul, shahida Allah subhanahu liman ataahu al-ilm biannahu qad ataahu khairan kathira, faqala subhanahu yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Anasema al-Imam, ameshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yule aliyempa ilmu amempa khairi nyingi, amempa khairi nyingi sana, kwa sababu yeye amesema katika kitabu chake, yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Nini maana ya al-hikma katika aya hii? Qala Ibn Qutaybah wal jumhur, Ibn Qutayba na jumhur al-mufassirin wanasema al-hikma isabatu al-haqqi wal-amalu bih, hikma ni kuipatia haki na kuitendea kazi. Wa hiya al-ilmu an-nafi'u wal-amalu as-salih, na hiyo hikma ni elimu yenye manufaa na amali iliyokuwa njema. Kwa hiyo kauli ya Allah aliposema yu'ti al-hikmata, kaannahu yaqul yu'ti al-ilma, Allah anampa mtu ilmu.
Na yule aliyempa ilmu amempa khairi nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala kaita alilmu kuwa ni khairan kathira. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam katika hadithi tuliyoitanguliza, hadithi imesimuliwa na al-Imam al-Bukhari pia al-Imam Muslim rahimahumullahu ta'ala katika sahihi zao, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan. Sikilizeni hii hadithi. Hadithi hii ulama wanasema lihadha alhadith, hii hadithi tutakayosoma, lihadha alhadith mantuquhu wa mafhumuhu. Hii hadithi ina mantuki yake vile ilivyosemwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam na ina kinyume chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man yuridillahu bihi khairan, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi, yufaqihu fi din, humpa fiqhi katika dini, humpa ilmu katika dini. Nini mafhumu ya hadithi hii? Kinyume chake kwamba ambaye hajapewa ilmu katika dini, Allah hajamtakia khairi. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kama fi al-Majmu' Majmu' Ibn Qasim قال كل من أراد الله به خيرا, kila ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi, yufaqihu fi din, anampa fiqhi katika dini. Faman lam yufaqihu fi din lam yuridillahu bihi khaira. Angalieni tulabul ilm, Sheikhul Islam yasema kila ambaye Allah amemtakia khairi amempa ilmu katika dini, na ambaye Allah hakumpa ilmu katika hii dini, lam yuridillahu bihi khaira, Allah hakumtakia khairi. Angalieni kwa umakini kabisa, sababu sisi tunajua wapo wanafunzi yeye anasoma halafu anapata qalaq katika moyo wake, hana inshirah ya sadr, aona kama ni jambo hivi halina maana kusoma ilmu, bali ahesabu baadhi ya miaka, sema nikifikisha miaka miwili hapa nitaondoka zangu. Katika hizi marakis hii ni kheri kubwa, na wewe ukipewa jambo hili la kuitafuta ilmu, Allah amekutakia kheri, na ukinyimwa Allah hajakutakia kheri wewe. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، يقول سبحانه وتعالى في كتابه: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anataka kuonesha fadhila ya wale waliopewa ilmu ya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika aya hii kwamba yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua wale walioamini katika ninyi, anawanyanyua daraja. Walladhina utul ilm, na wale waliopewa ilmu ya kisheria, darajat, amewanyanyua kwa daraja nyingi. Waliopewa ilmu ya kisheria wamepata daraja nyingi. Huwa inawapitikia baadhi ya tulab kuona kwamba kusoma elimu ya kisheria ni wewe kubakia nyuma, yani ni mtu wa kawaida, hauna jambo. Lakini hii ni tofauti na ni kinyume na Qur'ani inavyotueleza. Mtu aliyopewa ilmu ni mtu bora, hakuna mfano wake katika ardhi, hakuna mfano wa ulama katika ardhi, hakuna mfano huo. Na ndio maana Allah asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat.
Yawaje wewe waitaka kheri waacha kutafuta ilmu? Inakuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala wakati anaelezea pia fadhila za watu waliopewa ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii asema shahida Allah, ameshuhudia Allah, annahu la ilaha illa hu, kwamba mambo yalivyo hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki, hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah. Wal malaika, pia malaika wanashuhudia hilo, wa ulul ilm, lakini pia wanashuhudia ulama. Angalia jambo ambalo wamefanywa ulama ndio mashuhuda, jambo la tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndio anayestahiki kuabudiwa, na vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala vinaabudiwa kwa batil. Wanaoshuhudilia jambo hili kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye binafsihi yashhad annahu la ilaha illa hu, yeye ashuhudia kwamba hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Lakini pia malaika, pia ulul ilm, watu wenye ilmu, maulama wanashuhudia jambo hili pia. Angalia alipolishuhudia jambo kubwa, hakumtaja yoyote katika hii ardhi, hakumtaja yoyote, alimtaja alim wa ulul ilm, na wale waliopewa ilmu. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala fi hadhihi al-aya, kwenye hii aya, dalilun ala fadli al-ilmi wa sharafi al-ulama'i wa fadlihim. Kwenye hii aya kuna dalili ya fadhila na ubora wa ilmu na sharafu ya ulama na fadhila yao na ubora wao. Yaqul fa innahu law kana ahadun ashrafa min al-ulama laqaranahum Allah bismihi wa ismi malaikatihi kama qarana isma al-ulama. Anasema al-Imam, lau angekuwepo yeyote yeye ndiye mbora zaidi kuliko ulama, Allah subhanahu wa ta'ala angeambatanisha jina lao na jina la Allah na malaika kama alivyoambatanisha jina la ulama. Shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilm. Hakuna watu waliobora katika hii ardhi zaidi ya ulama. Lakini inda al-uqala fi dunya wa inda al-jami' fi al-akhirah, kwa watu wenye akili wanafahamu kwamba ulama hawana mfano kwenye ardhi, ama huko akhira wote tutakuja kujua. Duniani watu wenye busara wanaotafakar na wakajua maulama wana fadhila kubwa. Mwanafunzi asipate upweke akajisikia kwamba yeye si mtu bora na kile anachojishughulisha nacho si kitu bora, asifikirie hata siku moja, kwa sababu sisi tumekata kwamba hakuna kazi iliyokuwa mzuri duniani kama kazi ya kutafuta ilmu ya kisheria, hakuna. Na ndio maana al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema, qala ba'dhu al-hukama, wamesema baadhi ya hukama, watu wenye hikma, anasema man u'tiya al-ilma wal-Qur'an, yeyote aliyepewa ilmu na Qur'an. Wewe umepewa ilmu, umepewa Qur'an, waifanyia kazi, waisoma. Man u'tiya al-ilma wal-Qur'an yanbaghi an ya'rifa nafsahu, anatakikana aijue nafsi yake kwamba yeye ni nani, anafanya nini, amebeba kitu gani.
Atakiwa aijue nafsi yake. Wala yatawadha li ahli dunya li ajli dunyahum, na asinyenyekee, asijishushe kwa watu wenye dunia waliopewa amwali, watu wenye dunia wasiojielewa, asiwanyenyekee wao kwa sababu ya dunia yao. Atakiwa ajue aliyepewa ilmu. Hatusemi hivi kwa maana ya kwamba atakabbar na kuto kuwapa watu haki zao, la, twamaanisha mtu amepewa mali katika dunia, sio taqi wala sio talibul ilm, ni mtu hovyo kapewa mali tu. Wewe umepewa ilmu, usijishushe ukajiona wewe huna maana. Mwenye maana ni yule aliyopewa mali na vitu vya dunia. Itambue nafsi yako, lazima uijue nafsi yako imeshika kitu gani, imeshika jambo kubwa. An ya'rifa nafsa wala yatawadha li ahli dunya li ajli dunyahum fa innama u'tiya afdala mimma u'tiya ashabu dunya. Kwa sababu mambo yalivyo, aliyepewa ilmu amepewa jambo lililokuwa kubwa, jambo bora kuliko yale waliopewa watu wa dunia wote. Kwa nini? Lianna Allah subhanahu samma ad-dunya mata'an qalilan. Allah subhanahu wa ta'ala ameita dunia ni starehe chache. Wasamma al-ilma wal-Qur'ana khairan kathira, lakini ameita ilmu na hii Qur'ani ameita khairi nyingi. Lazima ujue jambo hilo, isije ukamwona mtu mutaraf kapewa mali, ampewa kila kitu duniani, wewe una ilmu yako ukatawadha, kisema sisi bwana ni watu wa chini bwana, hatuna jambo sisi. Watu wale waliopewa mali wao ndio wenye dunia bwana, na wao ndio wastahiki bwana. La, ujue kwamba wewe umepewa jambo kubwa kuliko yale yote waliopewa watu wa dunia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kaiita dunia mataan qalilan, lakini alquran wal ilm madha qal? Khairan kathira. Kwa lazima ajue talibul ilm, na wala sitamani mambo hayo kwamba mimi niwache kusoma nikapambane. Usiwache kusoma ukaenda kupambana. Usifanye istibdal ya jambo lililokuwa bora ukaenda kwenye jambo duni. Yani wewe utakuwa hujafanya jambo la busara kabisa. Waacha jambo bora halafu uenda kwenye duni, hujafanya jambo la busara. Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza Waislamu na wale wanaotafuta ilmu, yaqul qul bifadlillah, sema e Muhammad, kwa fadla ya Allah, wa birahmatihi, na kwa sababu ya rehma za Allah, rehma yake Allah, fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema e Muhammad, kwa sababu ya fadla ya Allah na rehma yake, basi kwa sababu hiyo na wafurahi almu'minun, wafurahi waumini. Jambo hilo ni bora kwao kuliko hayo wanayoyakusanya. Naongea na tulabul ilm walio kwenye marakiz na wale waliorudi ikawa hawaitumikii ilmu, wakaendelea kupambana waitafuta dunia kuiwacha ilmu. Pia tunawaeleza wale ambao hawana tumainina katika nafsi zao, hawajatulizana wakikaa katika jambo la ilmu. Yani mtu akaa asoma ilmu, lakini ni mtu kana kwamba ataka kuondoka hivi, yani kakaa hajatulizana, kakaa mkao wa kuondoka, hana amani na lile analolitafuta, hana furaha na ilmu. Na hilo utaliona kwa baadhi ya tulabu ilmu, hana furaha na ilmu. Yani aona yeye akikaa katika mambo ya kidunia, apewa duka pale auza, au anapambana analima, au afuga ng'ombe, jambo hili akaliona jambo bora, tena na inshirahi ya sadri yake, moyo wake umetulizana kwa sababu amekaa dukani auza. Moyo wake umetulizana kwa sababu apambana, enda China kesho, kesho kutwa kaambia sikenda wapi. Hapa moyo wake ndio atulizana. Kwenye jambo la ilmu hana, kama kalazimishwa hivi, hana furaha na ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala asema qul bifadlillah, sema e Muhammad, kwa sababu ya fadla ya Allah, Wa birahmatihi, na kwa sababu ya rehema yake. Fabidhalika falyafrahu, kwa hilo wafurahi. Huwa khairun mimma yajma'un, hilo ni bora kuliko hayo wanayokusanya katika mali za dunia na mengineyo. Hilo ni bora. Ni nini fadla? Ni nini fadla katika hii aya? Al-aimma rahimahumullahu ta'ala wanaeleza nini maana ya fadla na rahma katika aya hii. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala katika Zadul Masir kwenye sura hii, suratu Yunus, akitafsiri aya hii qal qawluhu ta'ala qul bifadlillahi wa birahmatihi fihi thamaniyatu aqwal. Kwenye kauli hii qul bifadlillahi wa birahmatihi kuna kauli kama 8 za ulama. Nini maana yake? Kataja alqaulu alawwal, akasema alqaulu athani, sema athani, kauli ya pili, anna fadla Allahi, fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala, alquran, ni Quran. Fadla ya Allah ni alquran, wa rahmatahu an ja'alahum min ahli alquran. Fadla ya Allah ni Quran na rehma ni vile kuwajalia watu fulani kuwa wao ni watu wa Quran, wanaisoma Qurani, wanajifundisha ilmu iliyo ndani ya Qurani, wanaisomesha Qurani. Fadlan alquran na rahma ni anja'alaka Allahu min ahli alquran, wewe kukujalia kuwa wewe ni watu wa Qurani, waisoma na kuisikiliza Qurani, wewe mpewa rahma kwa sababu ya hii Qur'an, na wewe Allah kukufanya ni katika watu wa Qur'ani. Fabidhalika falyafrahu, kwa hilo wafurahi watu, wasipate shida ya nafsi zao. Ana qalaq, hao ni kama yupo kwenye jambo la maana hivi. Lazima ujiamini katika jambo hili, na hili ni jambo bora. Hakuna jambo zaidi ya al-ilm ash-shar'i. Akhiran, nawahusia tulab wenzangu katika hili jambo la kutafuta ilmu, tumieni fursa hii, hasa hasa wale wenye umri mdogo. Kama mmepata wakati huu wa kukaa chini na umri wenu ni mdogo, basi utumieni, kwa sababu itafikia wakati hutaweza tena kutafuta ilmu. Sasa mtu mwingine aweza kuacha kutafuta ilmu kwa sababu ya matatizo madogo anayoyapata, ima ni kwa sababu ya chakula, bwana chakula yenyewe, au viongozi. Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema, man lam yadhuq murra at-ta'allumi sa'a tajarra'a dhulla al-jahli tula hayatihi. Angalieni, ambaye hataonja machungu ya kutafuta ilmu katika kitambo fulani cha wakati, basi mtu huyu atakunywa udhalili wa ujinga maisha yake. Wewe kama wakati huu uliokuwa nao unaona huwezi kupata shida kutafuta ilmu, jitabirie kuwa utaishi katika dhilla ya jahali maisha yako yote. Na ambaye wamanfatahu at-ta'lim waqta shababihi, na ambaye kumemfutu yeye kutafuta ilmu wakati wa ujana wake, fakabbir alayhi arba liwafatihi, mpigie takbira 4 za kifo chake. Yani wewe hujatafuta ilmu huku kwenye utoto na ujana, wataka utafute baadaye ukiwa mzee, isije ukajilaumu. Itumie fursa, talibul ilm, itumie fursa hii kutafuta ilmu. Hili ni jambo bora, hakuna mfano wake. Ikiwa Banu Israili walisemwa vibaya, walilaumiwa kwa sababu ya kubadilisha vyakula, kwa sababu wao walitaka hivi vyakula, wataka kulima. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa manni na salwa kutoka kwake. Wao wakamwambia, tuombee kwa Mola wako, yukhrij lana mimma tumbitu al-ard Min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qal madha qala Musa? Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Nyinyi mnabadilisha jambo bora kwa kitu duni. Nataka kulima, maana wataja hapa tutaka vitunguu. Mwambie Mola wako, bwana, sisi tumechoka kula mani na salwa, sasa tutaka vitunguu hivi, tupate vitunguu maji, tutaka adesi, tutaka vitunguu saumu, tutaka tulime, maana yake mboga mboga hivi, tutaka hivi. Musa alisemaje? Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Tulab ambao wanawacha kusoma wakaenda kufanya mabiashara wakaacha kusoma, na wale waliorudi nyumbani ikawa hawafundishi, wakaacha kufundisha, wakajikita kwenye mabiashara. Istabdalu alladhi huwa adna billadhi huwa khair, wamebadilisha lililo bora kwa jambo duni, wametoa bora wakachukua jambo duni. Hawa wanalaumiwa. Walio kwenye marakiz ambao wanataka kutoka kwa sababu wanaona bora wakafanya mabiashara, wanalaumiwa kwa kuacha jambo bora na kuchukua jambo duni. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na wanayafuata yaliyo ya haki. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Faqimis salah.